Haya tumeyatanguliza kwa kuelezea, na Allah mhifadhi na amlipe kheri mwandishi wa hii risala. Kadhalika alituletea hii risala. Kuna ndugu yetu ametoka mamlaka akanikabili akanipa hii risala. Ndio ustadhi, risala muhimu sana ipitishe. Naomba Allah azza wa jalla amlipe kheri ndugu yetu yule kwa kutuletea risala hii. Ni risala muhimu sana na adhima kwa yule ambaye atafanya ibra katika hili. Amezungumza mengi sana, mimi nazungumza nukta moja tu kuhusiana na haya maisha ya dunia ambayo tunakwenda nayo, ambayo wengi tumedanganyika nayo. Hii dunia inamalizika, na hii ni yakini ya kila mmoja kati yetu. Hakuna ambaye hana yakini hii kwamba hii dunia inamalizika. Kadhalika babu al-khuruj wahid, babu al-khuruj wahid, mlango wa kutokea ni mmoja tu, nao umeandikwa juu yake al-maut, ni mauti. Hakuna mlango mwingine wa kutokea kwenye dunia hii zaidi ya mauti. Kadhalika hili analiyakinisha kila mmoja kati yetu kwamba atakufa. Tayaqini ya kukata shauri, si Waislamu si makafiri, wanayakinisha kwamba watakufa, lakini kuna kuzembea katika maandalizi ya hilo jambo la kufa. Sheikh Allah mhifadhi na amlipe kheri, amejitahidi sana kutuelezea namna gani Muislamu anatakikana awe katika maisha yake. Jambo baya zaidi linalotuathiri sisi ni utamanifu wa kuishi sana. Kila mmoja anapaswa kuiangalia nafsi yake na kuhesabu nafsi yake. Hupenda kuyarejea maneno ya salaf. Narejea sana kwa naifuatiliza maneno yangu, mara nyingi huwa narejea ya maneno kwamba wanasema salaf, inna nafsa kashariki khawan, inna nafsa kasharikin khawan, nafsi ulionayo ni kama alivyomshirika mwenye khiana, mshirika wa biashara. Mnaposhirikiana biashara na mwenzio akiwa na khiana huyu, illam tuhasibuhu, usipomfanyia hesabu huyu mshirika mwenzio, dhahaba bimalik, ataondoka na mali yako. Kwa maana amefanya biashara ukamwachilia yeye asimamie biashara, wala ukahuhitaji hesabu ya biashara, unamwachia tu atumie, afanye manunuzi kadha wa kadha, ukamwachia. Kisha baada ya mwaka, miaka miwili mitatu, unamwambia isilete faida, dhahaba bimalik. Bali kitakiwacho mnaposhirikiana biashara, hesabu zote mwende sawa. Nafsi ndiyo ilivyo, ni mshirika wako huyo. Usipofanyia hesabu, hesabu ya nafsi ni ipi? Kutoka kuchomoza kwa jua mpaka kuzama kwa jua, nimetenda la kheri lipi ambalo kwa hilo mimi nataraji kupata ajili kwa Allah? Nimefanya kosa gani la dhahiri kutoka kuchomoza kwa jua mpaka kuzama kwa jua, kwa hilo Allah huenda kaniadhibu. Hesabu ya nafsi, limefanya taa gani, limefanya dhambi gani? Taa iliyofanya urakiz katika ile dhambi iliyofanya utubie. Walidha qala alayhi salatu wassalam, inna Allaha yabsutu yadahu billayl liyatuba musii'u an-nahar wa yabsutu yadahu bin-nahar liyatuba musii'u al-layl. Hakika Allah azza wa jalla hunyoosha mkono wake unapofika usiku ili afanye tauba yule aliyefanya madhambi mchana. Hakuna ambaye hana dhambi, hakuna. Wafanya dhambi imma kwa kujua, imma kwa kutokujua, lakini dhambi lazima utaifanya. Kama ulifanya dhambi mchana, usisubiri usiku upite, bali rejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi tunasoma hadithi ambayo tunasema juu ya usahihi wake kwamba yanzilu rabbuna tabaraka wa ta'ala hin ila samai dunya hina yabqa thuluthu al-layl al-akhir, kisha husema aina mustaghfirin fa aghfir lahu, Wa aina taibun fa atuba alayhi wa aina sa'ilin fa u'tiyah. Yuko wapi mustaghfirun fa astaghfir lahu, ili nimsamehe. Yuko wapi mwenye kuomba toba fa atuba alayhi. Wa aina sa'ilun fa u'tiyah, yuko wapi muombaji nimpe ombi lake. Allah anashuka katika wingu wa dunia inapofika nusu au thuluthi ya mwisho ya usiku. Na umefanya madhambi mchana, kwa nini usitumie muda huo na fursa hiyo kumwomba Allah msamaha? Hivi una ahadi gani na Allah azza wa jalla juu ya mauti yako kuchelewa? Hakuna hata mmoja kati yetu. IDIRIKI mwenyewe kabla hujadirikiwa na mauti. IDIRIKI mwenyewe, IDIRIKI mwenyewe. Qala alayhi salatu wassalam, man arada an yuzahzaha 'anil nar wa yadkhul aljanna falta'tihi maniyatuhu wa huwa yu'minu billahi wal yawmil akhir. Yule ambaye anataka aokolewe na jahannam na aingie katika janna ya Allah, yamjilie mauti yake hali yako yupo katika njia ya sawa, anamwamini Allah na siku ya mwisho, ana mafungamano mazuri na Allah subhanahu wa ta'ala, yupo karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. IDIRIKI nafsi yako kabla Allah hajakudiriki kwa mauti, hautakuwa na jawabu la kumjibu. Kadhalika Allah ananyoosha mikono yake mchana liyatuba musii'ul layl, ili afanye tauba aliyefanya dhambi usiku. Kadhalika tunafanya madhambi. Na al-Imam Sheikh al-Islam bin Taymiyyah rahimahullah ta'ala anasema at-tauba fi taqsir al-wajibat a'zam min irtikab al-muharramat, au kama qala rahimahullah. Kufanya tauba kwa kutokutekeleza wajibu, tauba hii yatakikana zaidi kuliko ile tauba ya kufanya madhambi. Naelewa? Tauba ya kufupilizika, tauba ya kuzembea katika yale uliyowajibishiwa, tauba hii yatakikana zaidi ifanywe kuliko tauba ya kufanya madhambi. Kwa nini? Kwa sababu ulipofanya madhambi umefanya katazo ulilokatazwa. Ulipoacha taa umekaidi amri ulioamrishwa nayo. Kukaidi amri ni a'dham dhanban kuliko kufanya katazo. Kukaidi amri ni a'dhamu dhanban kuliko kuacha katazo, kuliko kufanya katazo. Kwa hiyo kuna mengi tunafanya. IDIRIKI nafsi yako kabla Allah hajakudiriki. Nafasi unayo, muda unayo, ihesabu nafsi yako kila siku. Hii ndio ratiba yako kila siku, arrutiniya, kwamba kila siku lazima nihesabu nafsi yangu ili Allah azza wa jalla akanipokee, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Wa naktafi huna, wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk, walhamdulillah. Jazakumullah.